Hospitali ya Mediheal imejitetea dhidi ya tuhuma za uvunjaji ama uvunaji na ulanguzi wa viungo vya mwili namna ilivyofichuliwa kwenye makala ya uchunguzi yaliyoandaliwa na shirika la habari la Ujerumani la DW. Wakati hayo yakijiri, balozi wa Israel nchini Kenya Michael Lotem amekiri kuwa ni kweli raia kadhaa wa Israel wamepoteza maisha nchini Kenya baada ya kufanyiwa upandikizi wa viungo vya mwili.
All the procedures are followed and the formal affidavits and are signed by the donor, where there's no financial. So to be categorical, we have those patients who come directly to our facility through outpatient. So they go through the physician, as investigation are made. So if this patient is having a renal problem, the patient will be referred to the nephrologist. So the nephrologist will do investigation that is from outpatient. The patient will do his investigation. If he's having the kidney failure, the counseling will be done to this client.
Okay.
And he will be requested we start to bring the possible donor, the willing donor.
Yes.
Yes.
Okay.
And if we also get patients who are referred from other facilities directly to the nephrology clinic.
Okay.
So we have the doctor there, so they come direct to the clinic.
Mahakama imesitisha mara moja na kwa muda utekelezaji.